Unajua unaongea na nani? Unaongea na Aisha. Uko wapi? Wapi jamani? Haya, poa. Hii ndo namba yangu, ukirudi utanicheki basi. Sawa eh? Bye. Dada. Dada. Naomba niletee maji.
Aisha.
Abe.
Mimi kuna jambo nilikuja hapa. Yaani cha kwanza ni kuombe msamaha. Kwa maana yote ni kosa langu mimi. Kama natoka kipindi kile chokunipa simu ile, tumewasiliana mara moja tu. Baada ya hapo ukawa unipati tena hewani. Lakini yote ni kosa langu mimi. Naomba unisamehe tu. Vile vile kuna mambo mawili yanikikutia hapa. Kipindi kile nikashindwa kukupa majibu yako. Kwa maana maisha nikiishi mimi. Wewe ni mtoto wa kike. Unahitaji kuhudumiwa. Uishi maisha mazuri. Na mimi hali yangu wewe unajua. Nitawezaje kuyatimiza yote? La pili, wale rafiki zangu nikikaa nao hivyo nikikwambia wamenitimua kwao. Hapa nilipo sina hata kwa kwenda. Sijajua sababu ya msingi ya kutimua mimi kwao chani.
Gazeti, mimi naomba nikutoe wasiwasi kuhusu swala la kula, kuvaa, kupendeza. Hilo ni jukumu langu mimi mwenyewe, kwa sababu nimekupenda mwenyewe. La pili, nikutoe wasiwasi kuhusu swala la kulala. Mimi ninaishi na dada yangu, naamini atatuelewa, tutaishi wote. Gazeti, naomba unipende. Naomba unipende kama ninavyokupenda mimi. Dada, nimekuletea mgeni.
Na mimi naona
anaitwa Gazeti, mchumba wangu. Vile vile ana matatizo. Nilikuwa naomba tumpe hifadhi japo siku mbili tatu. Baada ya hapo tutajua la kufanya.
Sawa, lakini naomba nimuulize maswali leo mgeni wako. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Gazeti.
Ndiyo, najua kama wewe ni Gazeti kwa sababu umetambulishwa. Na maanisha jina la baba yako.
Baba anaitwa Juba.
Juba. Ni mkazi wa wapi?
Lindi.
Lindi. Elimu yako, biashara yako?
Mimi ni fundi wa kuchora mageti. Lakini hapo hapo ofisini kwangu katokea watu wakapalapala maneno. Wakaamua kunitimua. Sababu ya msingi mimi kweli niko sijui. Kwa hiyo sasa nikikwambia wewe sina kazi yoyote.
Hey. Mtafuta biashara kapata biashara. Kwa hiyo wewe utafanya biashara isiyokuwa na faida kwa muda gani?
Lakini dada,
hakuna cha lakini. Naongea na mgeni kwanza, naomba nipishe. Haya baba yangu, labda tu nikuweke wazi.
Kwa elimu uliyokuwa nayo na elimu aliyokuwa nayo mdogo wangu haviendani hata kidogo. Hivyo basi, tafuta mwanamke mwenye hadhi kama yako, mwenye elimu kama yako, mwenye maisha kama ya kwako, uweze kufurahia naye. Sio mdogo wangu. Hapo unapomuona ana elimu yake ya kutosha, ni anatafuta, yani anasubiri tu aajiliwe na si vinginevyo. Nakupa siku 3 za kuishi katika hii nyumba, la sivyo hii nyumba utaiona chungu. Maana hatupandi visiki visivyoota majani na wala hatuhitaji miti isiyokuwa na vimvuli. Si umenielewa? Utaiona ni chungu.
Abe dada.
Umeweza shughuli zako zote? Kweli? Siku zote unapofanya jambo zuri, mimi lazima nikusifie kama kawaida yangu. Na unapofanya jambo baya, lazima nikuseme. Kiukweli yule mwanamume aliyekuja naye jana simhitaji katika hii nyumba. Kwa sababu mwanaume gani yule ambaye umeamua kuwa naye? Yaani hata akipita ananuka, hana makazi, hana kazi. Kiasi kwamba haendani na wewe. Wewe ni mtu mwenye elimu yako. Unatakiwa na kuwa na mtu kama Tanza. Ukimwangalia ana elimu yake, ana kazi yake, ana makazi yake, ana majumba kibao. Kiasi kwamba chochote kile utakachokihitaji wewe anakupatia, lakini sio yule kapuku, yule mwanaume takataka, mbwa kama mbwa wengine. Alafu unasema unampenda gazeti, oh nini na nini, atakupa nini yule?
Lakini dada, swala la kujihudumia niachie mimi. Mimi nachompendea yeye ni mapenzi ya dhati.
Nini? Sijasikia vizuri, unataka nini? Kwani mapenzi ukimkubali Tanza mapenzi hatakupa? Tena uzuri wa Tanza atakupa mapenzi na atakupa fedha vile vile. Kwa nini utumie akili wewe?
Dada, mimi nampenda gazeti.
Nampenda gazeti. Huyo gazeti atakupa nini wewe? Sasa nishakwambia hivi. Huyo gazeti sihitaji kumuona katika hii nyumba. Si unanielewa? Naongea kwa upendo, sio kama sikupendi, nakupenda, nahitaji maisha yako yawe mazuri. Kwani umekuwa eh? We Aisha. Aisha, nakwambia hivi, utake usitake mwanaume sihitaji kumuona katika hii nyumba. Mwanaume gani yule kama nguruwe pori? Nakwambia hivi, yani wewe gazeti gazeti tuna nitamuonyesha. Kama kawaida yako.
Dada.
Tuone.
Dada. Hiki sio chako, cha shemeji yako. Chakula kwa jikoni.
Sawa, sema mimi nitakula baadaye kidogo maana kuna mahali nataka nielekee.
Haya, nakuja sasa hivi nikachukue
Wewe naye.
Kawaida.
Ah.
Chakula.
Basi nisubiri kwanza mke wangu, yaani tumbo linaniuma kweli.
Kula kwanza.
Naomba nisubiri kwanza niende chooni nikarudi. Wewe endelea kula basi. Mimi nitakukuta sasa hivi. Subiri niende chooni.
Angalia kutoka chooni ingia vizuri kwa sabuni eh. Sawa.
Nimekuwa watu wazima.
Tumbo.
Hebu twende hospitali.
Tumbo. Tumbo.
Jikaze tu.
Tumbo.
Jikaze.
Tumbo.
Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo? Kuna tatizo?
Hamna.
Siku hizi tunafichana.
Hapana dada.
Basi sawa, kama huna tatizo, mimi kuna mahali naelekea, nadhani nitarudi jioni. Sawa? Shinda salama.
Dada.
Yeah.
Dada. Jana hospitali kwenye vipimo daktari aliniambia kwamba kile chakula kiliwekewa sumu. Na nina imani gazeti haiwezi kuniwekea sumu. Je, nani atakuwa amehusika?
Mdogo wangu, nishakwambia yule mwanaume hakufai. Mwanaume gani mzigo? Hmm? Mwanaume gani yule ni kila kitu hajui kuhudumia. Mdogo wangu, naomba nisikilize. Tuishi na mwanaume gani yule? Mwanaume gani yule mzee wa kunyonga vya kuchinja haviwezi? Hapo bado umemng'ang'ania. Kwa kazi gani? Si achane naye.
Dada, ninachokuuliza na unachonijibu ni vitu viwili tofauti. Nachotaka kujua nani alihusika.
Aisha mdogo wangu, najua nitakuwa nimekukwaza, lakini yote haikuwa dhamira yangu mimi niweze kuua wewe. Dhamira yangu ilikuwa niweze kumuua mwanaume wako. Fikiria, mimi naumiza akili, naumiza kichwa changu kwa ajili ya kukutunza wewe mdogo wangu. Hata kama ungelikuwa ni wewe mdogo wangu, kwa akili haraka haraka lazima ungefikiria kama mimi. Mwanaume kila kitu unatutegemea sisi. Mimi hapa dada yako naumiza kichwa kwa ajili yako. Mimi tangu nilipokabidhiwa na wazazi wangu.
Lakini dada, kama una uwezo wa kumuua kaka wa watu, sipo siku utaniua na mimi, au tatizo ni hii nyumba dada yangu? Kama ni hivyo mimi naondoka na kuacha.
Nisikilize Aisha, Aisha, Aisha.
Halo? Halo? Gideon Cars Investments, okay? Nimeweka oda ya magari 40 tu. Okay, sawa, asante.
Wasema lini?
Kesho naenda kwa Mr. Jackson.
Lakini father, sijua kwamba nilikwambia kwamba nahitaji pesa. Naona kimya mpaka sasa hivi.
Ile naikumbuka. Nitakupa cheki ukachukue benki. Okay?
Okay, sawa. Anakuja.
Okay.
Yes, Dad. Yes, Dad.
Have a seat.
Okay.
Nimepokea kutoka abroad. Ile mizigo yote imeshafika tayari bandarini.
Oh, that's good information.
Sasa kesho nendeni mkasimamia ile kazi. Sawa sawa?
Okay.
Okay. Nendeni.
Lakini tuko on time.
Hivyo nadhani kwa mwendo tutakuwa tushafika sisi dakika 5.
Dada. Dada. Dada, samahani dada.
Kuna shida gani?
Umesahau kitu chako kilichokiacha pale. Poki nunua sambusa pale.
Ni punguzo. Oh, 5% sio eh? Ah, basi sio mbaya. Okay. Ah, sio mbaya. Okay, tunaweka oda.
Mama. Lile gari kutoka Japan. Nakuja kuchukuliwa baada ya masaa mawili.
Kweli.
Serious.
Basi sawa.
Ah, ngoja mimi niendelee na kazi nyingine.
Haya. Haya.
Habari ya sasa hivi?
Oh. Kwema.
Kwema. Kazi inaendeleaje?
Ah. Kazi inaendelea vizuri. Sasa hivi mzee Gide nimepokea simu ya Neema.
Tuko wapi?
Japani.
Kwa ajenti wetu?
Eh.
Eh?
Tumepata punguzo la 5%.
5%.
Hey.
Unajua ni hela nyingi sana hizo.
Nimefurahi. Mtaka uamini. 5%.
Safari hii kampuni yetu itapiga hela. Shikamoo. Ah, mara. Kupanda. Kampuni yetu itapanda sana. Safari ndio safari ya kupiga hela.
Nimefurahi.
Lina.
Yes, boss.
Mbona uko peke yako?
Wenzangu wameelekea kwenda kula mara moja.
Kwa nini nawe usiende kula?
Mimi nilikuwa namalizia faili mara moja, nije nikuletee zeni nitaelekea.
Basi safi sana. Naona na wewe ni mchapa kazi nzuri kweli.
Asante bosi.
Lakini mimi nina jambo nitaka kuzungumza nawe.
Nakusikiliza bosi.
Lina, unajua wewe ni mwanamke mzuri. Na kingine kuna jambo nikiwa nikifanya juu yako ninaona nimejiridhisha kwa kila jambo. Lina, mimi nahitaji nikuoe. Nahitaji uwe mke wangu kabisa wa ndoa. Na siwezi kukuforce sana kwa sababu ndio nimekwambia nahitaji upate muda wa kufikiria. Nadhani umenielewa.
Nakuelewa bosi.
Ngoja nikuache endelee na kazi.
Asante bosi.
Yaani hapa naona kunywa kitu kunoge kweli. Sasa nataka niulize maswali. Sasa watoto nikikuwa na wako mimi wameenda wapi? Unajua ukipiga dili na mtoto wa kike mwenye kwenda. Sasa kwa jamii kupiga chani naona tu kitani mbuzi. Ngoja nigonge vitu kwanza. Yaani kugonga vitu fanya kunoga kweli.
Gazeti. Mimi nilijua ni wewe, sauti yako nimeisikia nikiwa mbali sana.
Kwa nini nimesikia sauti ningali mbali? Lakini mimi kuna watu wakinikaribisha hapa. Nimekuja na madada wawili, kitu kikalia yeye kakalia dada mmoja, mwingine akikalia huko. Lakini mwisho wa siku nagundua kitu, yani madada kwanza kupala maneno. Yaani kwenda lesi, yaani mtoto ametoka nduki, niko pesa wangu.
Kimbie.
Mtoto alifanya kuyoyoma.
Amekimbia.
Sasa mteko sokoti nikeleza chani. Taki kimbia wale. Lakini jibu nikaja kupata. Mhudumu, mpe soda. Unajua hawezi kunywa. Huyu si sera. Nataka.
Kwa nini mapenzi yananiendesha hivi? Kwa nini? Na huyu kijana mbona ameniingia sana moyoni mwangu? Hivi mapenzi ndio huwa yanatesa kiasi hiki? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini?
Skola. Skola. Skola.
Nakusikia mama.
Mbona uko hivi? Ni nini shida?
Mama, hamna shida.
Skola, usinifiche, mimi mama yako.
Mama, tatizo lolote.
Lipo, usinifiche Skola. Naomba uniambie mimi mama yako.
Ni kweli mama, lipo.
Nakusikia.
Kuna kijana mimi nampenda ila sijui kama atanipenda kwa sababu sijawahi kumwambia na hafahamu pia.
Kwa hiyo huyo ndiye anayekusumbua akili yako?
Ndio mama.
Sasa kama hujawahi kumwambia hata siku moja, itakuwaje?
Sijui nitafanyaje.
Na umeshawahi kuongea naye hata siku moja au yeye ameshawahi kuongea na wewe?
Hapana, ila kuna rafiki yangu Khadija, si unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ya, Khadija huwa anawasiliana na ananijua na mbali na hivyo amenizoea pia. Kwa hiyo nafikiri nikimwambia Khadija anaweza kunisaidia kufikisha hilo jambo kwake.
Basi itakuwa vyema mwanangu.
Sawa, tutaangalia. Nitakuwasiliana na Khadija muda wote.
Sawa mwanangu, usiendelee tena kusononeka.
Sawa mama.
Tatizo la figo linazidi kunidhoofisha.
Pole.
Naomba unisamehe kwa yale niliyoweza kukufanyia. Sikujua kama ingeweza kuwa hivi.
Leo mwana dadako anaumwa, ndio mama kunitafuta. Ndio?
Anaumwa sana.
Anyway, umesema dadako anasumbuliwa na figo na anahitaji huduma haraka iwezekanavyo, si ndio? Mimi sidhani kama kwangu ni tatizo. Ila tatizo lipo kwako wewe. Wewe ni mwenye tatizo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu msaada dadako ameshaupata, nitamsaidia. Nitatoa fedha za matibabu na vivyo nitamchangia mimi mwenyewe figo. Lakini kwa sharti hili moja. Sio kama unakuwa unanielewa.
Sawa.
Unajua wewe sio mtoto mdogo wa kuelekezwa kila kitu. Na vile vile mimi hakuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako wewe zaidi ya penzi. Maana yangu nahitaji unipe penzi, mimi nimsaidie dada yako.
Penzi.
Ndio. Unashoa kitu gani? Uko tayari?
Lakini mimi nipo kwenye siku za hatari.
Sasa labda nikwambie kitu. Wewe kama unahisi upo kwenye siku za hatari, naomba ufungue mlango wa gari uondoke. Siku ambayo unajisikia utakuwa uko tayari unitafute.
Lakini dada yangu ana hali mbaya.
Mimi mwenyewe vivyo nipo kwenye hali mbaya. Nisaidie na mimi nikusaidie. Nipe penzi mimi nimsaidie dada yako. Kama huwezi basi fungua mlango uondoke. Uko tayari kunipa penzi? Kama uko tayari tuondoke.
Nipo tayari nimsaidie dada yangu.
Okay, fine. Naweza tukaondoka.
Na wala sikufikiri kama Taza angeweza kukufanyia ukatili kiasi hiko, kwani yeye alikuwa ni kama tegemeo kwa upande wangu, kwani nikimtegemea na kumwamini. Iwapo nikija nikatokea kufa, chunga sana mali za wazazi wetu. Na kingine, angalia usije ukageuka ukawa jamvi la wageni.
Sawa dada yangu.
Jitunze,
Sawa.
nakupenda sana.
Ngoja nikakuchukulia maji umeze dawa, alafu utarudi hospitali. Sawa dada yangu.
Sawa, najivunia kuwa na mdogo kama wewe.